Iwe kwenu. Naomba tuketi. Watu mbalimbali wameweka nia za kumshukuru Mungu. Eunice Lucas anamshukuru Mungu kwa kumaliza mwaka salama kwa familia yake na kuomba ulinzi wa Mungu kwa mwaka 2023. Jacqueline Isaac anamshukuru Mungu kwa kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Amina Maoko ameweka nia maalum. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa baraka na neema alizomjalia katika mwaka 2022. Anaomba ulinzi wa Mama Bikira Maria na baraka zaidi na mafanikio kwa mwaka ujao. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa baraka alizowajalia kifamilia na afya njema na ulinzi dhidi ya mwovu shetani. Familia Lucas Yarama inamshukuru Mungu kwa neema na baraka alizowajalia katika mwaka huu na wanaomba baraka zaidi kwa mwaka wa 2023. Familia Teresia Christopher inamshukuru Mungu kwa neema na baraka Mungu alizowajalia katika mwaka huu na wanaomba baraka zaidi kwa mwaka ujao. Joyce Kaonga anamshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wa mwaka mzima na anaomba baraka zaidi kwa mwaka 2023. Kamati tendaji ya parokia inamshukuru Mungu kwa utume wa Baba Vivian aliyeadhimisha miaka 20 ya upadre. Wanamwomba Mungu Mwenyezi amjalie afya roho na mwili na ulinzi katika utume wake. Beatus Masawe anamshukuru Mungu kwa kumwongoza katika safari na kurudi salama. Kumshukuru Mungu kwa vijana wa familia kuhitimu vizuri masomo yao. Mungu Roho Mtakatifu aendelee kuwaongoza katika hatua zinazofuata. Imeombwa na Beatus Masawe. Vile vile familia ya Beatus Masawe inamshukuru Mungu kwa kuilinda familia na kuikinga na kwa kila baya katika mwaka 2022, na wanamwomba mwongozo ili kuanza mwaka mpya vizuri. Familia Nolasco Kipanda inamshukuru Mungu kwa mema yote aliyojalia kifamilia na wanaomba baraka kwa mwaka 2023. Kumshukuru Mungu kwa uponyaji unaoendelea kwa baba yao Martin Masako na kuomba ulinzi wa mwili na roho na afya njema. Familia Efrem Mtuya inamshukuru Mungu kwa neema na baraka zake Mungu katika mwaka huu walizoziona na kuzipokea na wanaomba baraka zaidi kwa mwaka 2023. Familia Mwanga inamshukuru Mungu kwa baraka Mungu alizowajalia katika mwaka huu na ulinzi zaidi wanaomba kwa mwaka 2023. Familia Chelina Kilumbi wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na mema yote aliyowajalia kifamilia. Familia ya Karis Lamek inamshukuru Mungu kwa maajabu ya Mungu yaliyotendeka katika maisha yao katika mwaka huu na wanaomba zaidi baraka katika mwaka mpya. Rosa Alois anamshukuru Mungu kwa matendo makuu Mungu aliyowatendea na wanamwomba Mungu aendelee kuweka mkono wake wa baraka katika familia yake mwaka ujao. Vile vile Rosa Alois anamshukuru Mungu kwa zawadi ya watoto na kuomba ulinzi wa Mama Bikira Maria katika masomo na kazi zao. Mariana Giraita anamshukuru Mungu kwa baraka alizowajalia kifamilia katika mwaka huu na wanaomba ulinzi na mafanikio zaidi katika mwaka 2023. Wapendwa ndugu zangu, tuko usiku katika nyumba ya Mungu tukiadhimisha misa hii takatifu ya shukrani. Basi Mungu alivyomkarimu amemleta mtumishi wake Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kati yetu katika parokia yetu ya Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu. Tumkaribishe kwa makofi na vigelegele. Ni baraka ya pekee tunaye Baba Askofu tunapoaga mwaka na tunapokaribisha mwaka mpya. Nawaalikeni kila mmoja wenu kushiriki kamilifu katika misa takatifu. Tumshukuru Mungu na ari ya kumshukuru Mungu na kumpenda Mungu na Yesu wa Ekaristi. Basi tuendelee.
Sasa kwa niaba ya ninyi nyote na mimi binafsi nimwombe Baba Askofu Stefano Musomba atuongozee ibada ya misa takatifu. Karibu.